Yaani mimi hao ndo wanawake zangu naupenda mimi. Ah, yeye atajua mwenyewe na maisha yake. Kama wanaenda kuchukua nyota yako wanakuzima kabisa.
Okay, sawa. Bana,
Kiki inakuja yenyewe automatic official.
Hivi Pierre kwa nini?
Ah, siwezi. Hakuna kitu kama hicho. Hela zipo. Huwezi ukakubali tu ukatwe kidole. Hicho kidole wanaenda kukifanyia nini kwanza? Tena yangu mimi niaweke wazi.
Yeah. Yeah.
Kama mtu anaamua kuchoma nyumba yake moto, mwache achome. Ni hivyo. Mtoto Van Boy.
Eh.
Sasa huo ni ujinga. Na kiki ujue hailazimishwi.
Kwenye maonesho ya Sabasaba mwaka 2022 leo tuko na Mr. Piele hapa, yuko hapa Piele Liquid. Tuna stori nyingi sana za kuzungumza naye hapa na ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika hapa kwenye maonesho ya Sabasaba. Bana Piele, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa ndugu yangu.
Uko poa?
Yaani niko poa kabisa, mzima wa afya kabisa.
Bana, uonekani ndugu yangu.
Mimi nipo kama hivyo umeniona. Nipo kabisa.
Bana, tuelezee kwanza hapa kipi ambacho unakifanya hapa kwenye maonesho ya Sabasaba siku ya leo?
Leo niko hapa Sabasaba kwenye maonyesho na niko katika banda moja ambalo la Zamaradi Mtetema. Unit Star. Kwa hiyo niko hapa ambaye amenialika, niko hapa katika banda lake.
Amekualika peke yako au amealika na wasanii baadhi lakini umetokea wewe tu?
Wako wengi, sio mimi tu peke yangu, wako wengi sana. Yeah.
Okay, sawa. Pierre, last year ulikuwepo and na mwaka huu pia upo. Nitajie tofauti ambazo umeziona mwaka huu na miaka ambayo nyuma imepita katika maonyesho ya Sabasaba katika kipengele cha Zamaradi.
Ya mwaka huu bado sijaona kwa sababu ndo leo tarehe 1 imeanza. Kwa hiyo bado sijajua itakuwa iko vipi. Yeah.
Okay, sawa. Bwana Pierre huonekani, watu wanauliza Pierre ameoa au amefungiwa?
Mimi nipo sana, nipo sana, nipo. Na
Watu wanasema haya ambayo yanaendelea Pierre hayaoni, mbona hatoi neno kama mtu wa busara?
kama yapi hayo labda?
Ya kina Rayvanny kuchoma magari moto, wakina Harmonize kuoana na mdogo wako Kajala. Pierre hajatoa pongezi, Pierre hajaongea chochote bwana.
Hata kwenye shughuli zenyewe haonekani.
Mimi haya mambo mimi hayanihusu, ya kwao ya kwao, ya kwangu ya kwangu. Kama mtu anaamua kuchoma nyumba yake moto, mwache achome. Ni hivyo.
Sawa, lakini kwa ukubwa ambao unao Pierre, ushaingia kwenye sanaa bwana, au sio? Watu wanakufahamu, una mashabiki lukuki, wangetegemea kama mdogo wako Harmonize amefanya ile hatua kumpongeza kwamba umemvisha pete, umetoka katika swala fulani kwenda kwenye swala fulani. Pierre ungeongea hata neno moja.
Mimi mapenzi yao kusema kweli mimi siwezi kuingilia.
Pongezi je,
Pongezi ya nini yani?
kwamba wamevishana pete?
Nasema nawapa pongezi, wamevishana pete kwa sababu wamependana. It's okay, ni hivyo.
Okay, sawa. Pierre, kuna kipindi fulani tulikuwa uko na Rayvanny studio, mnarekodi mangoma nini, lakini hajatoka mpaka hivi sasa, au sio? Yale majimbo. Ile ngoma iko vipi? Na mdogo wako Rayvanny nowadays amekuwa, unamuonaje katika level international?
Swala la kutoa hiyo ngoma yeye ndo anajua kwa sababu na yeye ndo mwenye studio yake. Kwa hiyo yeye ndo anapangilia hivyo vitu, atoe hiki, abakishe hiki, yani ni hivyo.
Okay, sawa. Lakini anakuwa mdogo wako nowadays anaenda international kweli kweli.
Mtoto Van Boy. Ndio maisha yako hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mnawasiliana na Vanny Boy?
Naye namba yake, naye ana namba yangu, huwa tunawasiliana.
Sawa. Nasikia za chini chini kwamba ametoka Wasafi. Unajua hilo jambo?
Nani?
Kwamba Rayvanny ametoka Wasafi.
Sijui kwa kweli kama ametoka Wasafi. Mimi ninavyojua bado yuko Wasafi. Kwa hiyo kama ametoka hiyo siwezi kujua.
Ikitokea ametoka Wasafi utaendelea kumuunga mkono?
Unajua maisha yako hapa na pale, maisha sio sehemu moja tu. Yeye mwenyewe kuna kitu atakuwa anaangalia kwamba nibaki au nisibaki. Kama Harmonize alivyoamua kutoka, akaamua kutoka Wasafi, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake.
Okay.
Yeah, ni hivyo.
Pierre, watu wanauliza bwana, mahusiano yako yaweki wazi. Hivi ni kwa sababu gani?
Mahusiano yangu mimi niyaweke wazi.
Yeah. Kwa sababu ni star.
Mimi sio kama watu wengine au mastaa wengine wanaamua kuyaweka wazi. Labda mpenzi wake wamekaa wamekumbatiana na nini, wameshikana hapa na pale. Watu wako wazi, vifua wazi. Mimi siko hivyo, mimi ni wa aina yangu ya peke yangu kabisa.
Hapo kwenye vifua wazi watu wanasema inaweza kuwa una kama dongo kwa Harmonize kwa sababu na mpenzi wake anaendaga gym nini, yako piga vyuma vifua viko wazi nini, Pierre, hebu clear the air.
Hiyo bwana, maisha yao wenyewe bwana, mimi siwezi kuingilia maisha yao kwa kweli.
Ila wewe huwezi kwenda gym na baby.
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi. Gym wenyewe kwanza mimi siendi gym, niende.
Kuna mtu anataka afahamu Pierre anapenda mwanamke aina gani?
Mwanamke ambaye anaupenda mimi awe na tabia nzuri, mwenye uelewa wa maisha.
Hivi kwenye zile sifa ambazo watu wengine wanasema kwamba awe kidogo na body fulani hivi, wewe haupo kabisa huko?
Awe na bodi mwanamke au mwanamume.
Mwanamke.
Oh, upendi yale nyama nyingi, afu pilipili kwa mbali.
Ugali kidogo.
Upendi
Nyama nyingi, ugali kidogo. Napenda sana kwa kweli. Yaani mimi hao ndo wanawake zangu naupenda mimi.
yale nyama nyingi, ugali kidogo.
Wenye mashepu wale. Mimi ndio napenda wanawake wa hivyo.
Hawa wenzetu na mimi hawa kama dagaa vipi?
Hao bwana kila mtu na anayependa mwenzake ndio hivyo hivyo.
Okay, sawa. Bana Pierre, sawa. Tumekufahamu kama mtangazaji, kama mwigizaji, mchekeshaji, mwimbaji. Lakini zile project zimekwama Pierre, vipi?
Nini zimekwama?
Project zetu mangoma nini, kuigiza kule kimya.
Sio zimekwama wala sio kwamba siigizi. Kila kitu kinaenda na muda wake na wakati wake. Yaani ni hivyo, lakini maisha kinachotakiwa maisha yaende. Maana oh pia ile onekane si nini? Kinachotakiwa maisha yaende. Basi.
Okay, sawa.
Ana kiki ujue hailazimishwi. Usilazimishe kiki. Mara umetembea uchi, mara uko wazi na nini, kiki inakuja yenyewe automatic official.
Hivi Pierre, unamshauri kipi msanii kama Harmorapa ambaye juzi kati alisema kwamba amekatwa kidole ili anunue gari, alafu baadaye watu wakasema kwamba hajakata. Kiki kama zile unazungumza vipi kwa msanii mwenzako wa vichekesho?
Sasa huo ni ujinga. Wewe unaenda ujiulize kwanza, unaenda kukatwa kidole, hicho kidole unachokikata unaenda kukifanyia nini? Ujiulize kwanza, jiulize, usiangalie hela tu.
Apate pesa.
Hakuna kitu kama hicho, hela zipo.
Unalipa kwa ushauri kama Harmorapa hivi na wengine?
Yeye atajua mwenyewe na maisha yake. Huwezi ukakubali tu ukatwe kidole, hicho kidole unaenda kukifanyia nini kwanza? Kama unaenda kuchukua nyota yako, wanakuzima kabisa.
Okay, sawa. Bana Pierre, wewe na Diamond ni washikaji eh?
Nani?
Wewe na Diamond
Diamond mshikaji.
kabisa. Sawa. Kuna mengi ambao watu wanamzungumzia Diamond na kwa ukubwa waliokuwa nao wanasema kwamba Diamond naye anafanya tour nchi za watu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Diamond hajazi. Kwa ulivyoona zile shows za juzi kati, Diamond alijaza hajakujaza?
Mimi nasemaje, Diamond hawezi kumfananisha na msanii mwingine yoyote. Yaani Diamond kama Diamond na atabaki Diamond Platnumz.
Okay, sawa. Wewe unafikiri kutoka Diamond anafuatia kweli Harmonize ama Alikiba?
Mimi naona hapo anafuatia Harmonize. Alikiba bado sana.
Bado sana kupiga level za Diamond.
Bado sana.
Unafikiri kwa nini Diamond amewazidi hao wawili? Yeye amekuwa mkubwa kila kukicha, shuki down, japokuwa kina Marioo anafanya vizuri pia.
Asili yake anajua yeye mwenyewe na maisha yake na Mungu wake anajua yeye.
Kama kuna kitu katikati hapo.
Kama kuna kitu au hakuna kitu anajua yeye.
Hivi ni kweli Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu kwa sasa hivi?
Siwezi kujua mahusiano yao na Zuchu, siwezi kujua.
Ila kwa namna ambavyo Diamond sio kumuona ana date na wanawake wa aina fulani, Zuchu kwake ni sahihi ama unamwonaje?
Diamond ana wanawake wengi sana, kwa hiyo huwezi kujua wa kwake Zuchu au nani. Ana wanawake wengi sana sana.
Umethibitisha leo kama Diamond ana wanawake wengi.
Ana wanawake wengi sana. Na unajua msanii kama msanii ujue hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Unaweza kukuta wengine ni marafiki zake tu. Umeona? Wanapiga nao mastori na nini, yani ni hivyo.
Okay, sawa. Bana Pierre, kuna mtu ananiambia Pierre naye ni miongoni mwa wale wanaume ambao sometimes wanapata msaada kutoka kwa babies kwamba wanaongwa. Ni kweli?
Wana
Pierre bana, sometimes baby anakupush kama anakuonga. Ni kweli? Hii kitu ni kweli inakupitia sometimes wanapenda ustaa wako.
demu ananionga mimi. Wapo hivyo nakutana nao, waga nakutana nao sana. Yaani waga wakiniona tu wenyewe wanafurahi yani. Anazama kwenye pochi lake ananipa chochote alichokuwa nacho.
Wazanaga anapenda nini hasa?
Kutoka kwako.
Kwa
Yaani wanapenda tu uchekeshaji wangu na nini, yani ni hivyo.
Sio kitambi labda cha hela.
Sijajua kwa kweli sijajua.
dem kidogo.
Sema Pierre, nasikia Pierre mbovu sana kwenye kutoa akimpenda binti.
Kwenye kutoa mimi hayo mambo mimi ya kuonga mimi sina.
Anaonga sana.
Kuonga hata siku moja.
Kwa anakuja na nauli yake kwanza.
Mimi mambo ya kuonga sina.
Okay, sawa. Pierre, kwa sasa hivi ukaniambia, nikikwambia unitajie ngoma zako ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Ni ngoma gani ambayo unafikiri inafanya vizuri sana mwaka huu?
Kwa hapa Bongo au kwa nje?
Kwa hapa Bongo, kwa hapa Bongo.
Bwana, ngoma ambayo inafanya vizuri sana, ngoma moja kali sana Diamond ndo anafanya.
Inaitwaje?
Nimesahau tu jina lake, lakini ngoma za Diamond ziko kali sana, zinafanya vizuri sana.
Okay, sawa. Pia tumalizie na hili. Nataka tuongee ukweli kabisa Pierre, kwako wewe. Unaweza kumunga mwanamke gari ili mrudiane kama Harmonize alivyofanya kwa Kajala?
Hiyo mambo ya kuonga gari, kuonga nyumba inategemea mtu na upendo wake na uwezo wake aliokuwa nao. Sasa wewe una gari unaonga nini? Una shamba unaonga nini sasa? Unajionga mwenyewe.
Sawa. Na kuna watu naamini hawakupenda kabisa kuona baadhi ya watu wanarudiana kwa sababu ya magari. Waliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu hawarudiani kabisa. Nowadays wameumbuka. Unaambia nini watu ambao tabia za unafiki unafiki kwa pia vitu juu ya mapenzi ya watu?
Bwana, mapenzi bwana yana siri nzito sana. Na mapenzi ya mtu usiyaingilie. Yaani usiingilie kabisa. Wao kama wamependana, wamependana wao, wanajua wenyewe. Wewe ukiingilia hayo mapenzi wewe unaweza ukaumia. Utaumia bure, wewe usiingilie.
Maana kuna watu wameumbuka kina Juma Lokole bwana.
Juma Lokole naye si unamjua mambo yake. Uchawa uchawa na nini.
Okay, sawa. Na hii hapa mtu kama Hechi nini H Baba kurudi kwa Diamond, kufanya kazi na Diamond na kupiga magoti kusujudu. Unatafsiri nini? Ni sawa?
Unajua kurudi kwa Diamond kwenda kufanya kazi sio jambo baya. Jambo baya alilofanya yeye kwenda kupiga magoti. Huwezi ukamsujudia binadamu mwenzako hata siku moja. Anaosujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Wewe kama umeenda kumuomba ufanye kazi, basi fanya kazi kwa moyo mmoja.
Kwa hiyo H Baba alifeli pale kupiga magoti.
Amefeli sana.
Unamshauri nini labda?
Amekosea, aombe msamaha kwa Mungu wake.
Okay.
Yeah.
Bwana Pierre, mimi nafikiri tumemaliza. Hebu tupe ile Pierre.
Bana, unaongea na Pierre Liquid number 1 East Africa, na sasa nipo katika banda la Zamaradi hapa Sabasaba 2022 Umiti Star. Kwa hiyo leo tunakiangusha upya kama kawaida. It's okay, it's okay.
Tabaki kuwa juu.
Juu mawinguni. Hakuna kama Pierre.
Haya bwana. We.
Ah, kabisa.
Hakuna mwingine.
Hakuna, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka.
Na utaongwa sana.
Mimi na wananiacha niko pale pale.
Mwambie basi kama utaongwa sana na kina dada wanakupenda.
Nitaongwa sana sana.
Sawa,
Fresh, poa poa.
It's okay, it's okay, it's okay.
Poa poa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.